Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayeongea nawe ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi, askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God. Naendelea kutoa wito wa kushirikisha juu ya ununuzi wa gari la Injili. Tunayo mipango mwaka 2026 ya kuweza kupita kwenye vijiji na miji tukihubiri habari njema za Yesu Kristo. Biblia inasema watakwendaje wasipopelekwa, na watahubiriwaje kama hakuna mhubiri? Ni mizuri kama nini miguu ya watu watangazao habari njema. Ndugu yangu, gari kama unavyoliona hapo mbele, tunahitaji gari la namna hiyo. Nimetembelea kiwandani. Tunahitaji kuzunguka Tanzania nzima, vijijini na mijini. Tunahitaji hilo gari ambalo ni jukwaa, lina vyombo, lina generator, lina na kiofisi kidogo. Maana yake tukifika sehemu kwenye kijiji chochote, tunapaki gari letu, tunahubiri habari njema za Yesu Kristo. Sambamba na hilo, tutakuwa na pickup ambayo nayo hali kadhalika itakuwa inafanya kazi ya kusafirisha au mafundi mitambo pamoja na kutangaza habari za Injili kwenye vichochoro vya vijijini kwa ajili ya kualika watu kuja kwenye mkutano. Na hiyo pickup kama unavyoiona ina PA system, ina vyombo na vipaza sauti ndani moja kwa moja. Pickup hiyo kuinunua ni dola 33,000 na gari hili kulinunua ni dola 130,000. Kwa ujumla tunahitaji dola 163,000 tukijumlisha na usafiri kutoka kiwandani mpaka hapa Tanzania tunahitaji dola 180,000 mpaka dola 200,000. Kwa nikuombe, kwa nia ile ile ya kumtumikia Mungu, kwa nia ile ile ya kuwekeza kwenye kazi ya Mungu, kwa nia ile ile ya kuhubiri injili za Bwana wetu Yesu Kristo, unaweza ukawekeza sadaka yako kwenye udongo ulio mzuri. Biblia inasema kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na ule mstari anasema, maana ijapokuwa naihubiri injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri injili. Mstari wa 7 wa Korinto wa kwanza 9 anasema, ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Kwa miaka 25 hii nimehubiria watu wengi, nimeombea watu wengi, na Bwana ametumia mikono yangu hii kuwafungua waliofungwa. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Inawezekana uko mkoa fulani, lakini nimekuhudumia. Inawezekana upo kanisa fulani, lakini nimekuhudumia. Inawezekana uko wilaya fulani, nchi fulani, nimekuhudumia. Nipe nafasi na mimi unihudumie.
Hutanihudumia kwa maslahi binafsi. Natamani sasa huduma hii ambayo nimeifanya kwa miaka 25 ndani ya kanisa, nianze kutoka nje nihubiri miaka mingine 25. Nina wito na mzigo mkubwa wa kuhubiri Injili. Nataka niipite nchi hii nikihubiria, nilete watu wengi kwa Yesu. Muda niliokaa ndani ya kanisa nikifundisha na kuweka misingi ya kanisa, sasa ninao watu wa kufanya kazi nyuma yangu ambao wanaweza kufanya kazi vema, ambao nimewaandaa. Niombe unishike mkono kwa sadaka yako ya kununua gari la Injili. Namba yangu ni 0718 2671 71, namba ya sadaka hiyo, na 0754 36 78 26. Hiyo ni namba ya sadaka pia, kama unavyoziona zinapita hapo. Lakini pia tuna akaunti yetu ya kuchango huo, kama unavyoziona hapo. Tuna akaunti ya Equity Bank, tuna akaunti ya CRDB. Wekeza kwenye udongo mzuri. Bwana aikumbuke sadaka yako, na Bwana aitakabali dhabihu yako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Ubarikiwe. Karibu tuwekeze kwenye kazi ya Mungu. Amina. Kwa leo tunakwenda kujifunza namna ya kuombea ndoa, ikiwa na maana ya jina la ndoa. Sasa swali ama somo letu linasema hivi: kwa nini tuombee jina la ndoa? Kumbuka somo letu tunalokwenda nalo au tulilokuwa nalo linaongelea kuombea majina kwenye maeneo mbalimbali. Andiko letu la utangulizi leo linatoka Yeremia 33 mstari wa 11. Itasikika tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe na sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa nitawarudishia wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya somo letu, ndoa ni nafasi ya kiroho kabla ya kuwa nafasi ya kimwili. Kitabu cha Marko sura ile ya 10 ule mstari wa 6. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Mstari wa 7, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa Bwana Yesu anawaeleza wanafunzi wake na watu wale waliotaka kuelewa habari za ndoa, akasema tangu kuumbwa, Bwana alipomuumba mwanadamu alimuumbia na ndoa. Kwa swala la ndoa ni swala la kiroho. Bwana anatamka habari za ndoa tangu mwanzo wa kuumbwa kwa mwanadamu, tangu mwanzo wa kuumbwa mwanadamu. Kwa hiyo ndoa ni nafasi ya kiroho kabla ya kuwa nafasi ya kimwili. Maana yake mwanadamu yoyote aliyeumbwa, awe mwanamke awe mwanamme, mbele yake kuna kitu kinaitwa ndoa. Kwa hiyo swala la ndoa si swala la kuchagua. Bwana alishaumba ndani mwako kuna ndoa. Kwa nataka kila mtu aelewe. Kwa hiyo tokea mwanzo Mungu ameiumba hiyo nafasi. Bwana akamuumba mtu mke, Bwana akamuumba mtu mume. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27.
Takwenda mpaka 28. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo hapa Mwanzo sura ya kwanza tunamuona mwanamume na mwanamke wanaumbwa, hawana mwili. Mwanzo sura ya kwanza ni mtu wa rohoni. Kwa mwanadamu yoyote unayemuona yupo kiroho na yupo kimwili. Kiroho ni nafasi na kimwili ni nafasi. Kwa hiyo ndoa ipo kiroho kama nafasi. Tangu kuumbwa kwa mwanadamu ndani yake kuna ndoa. Pointi ya pili, ndoa ni nafasi ya kimwili. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 18 hadi wa 25. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili awaone atawaitaje. Kila kiumbe jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu anayefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Kwa hiyo hapa tunaona aina ya pili ya ndoa ambayo ni ya kimwili. Kwa aina ya kwanza ni ndoa ya kiroho, aina ya pili ni ndoa ya kimwili kinafasi. Sasa hii ya pili ina misingi minne. Msingi wa kwanza unaitwa kuacha. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake. Kwa kijana anapoamua kuoa, maana yake anaacha. Kwa msingi wa kwanza ni wa kuacha. Msingi wa pili ni wa kuambatana. Ataacha baba yake na mama yake, ataambatana. Kwa kwenye ndoa kuna kuambatana. Mume na mke wataambatana, hapo ni kimwili. Msingi wa tatu, watakuwa mwili mmoja, kuwa mwili mmoja. Maana yake hao wawili wanapounganishwa wanakuwa mwili mmoja. Kwa mwanamume ana amri juu ya mwili wake, wala mwanamke ana amri juu ya mwili wake, ni mwili mmoja. Lakini msingi wa nne hapa ni wa kuwa uchi wote wawili. Kwa hiyo hapa ni kimwili. Kwa hiyo ndoa ya kwanza ni ya kiroho. Bwana alishaumba kwa mwanamume, kwa mwanamke, ndani kuna kitu kinaitwa ndoa. Sasa amekuwa amefikia umri fulani, akili yake ni timamu, anaweza kutambua hiki na hiki. Wanafikia stage ya kuoa, ndio tunasema sasa ni ndoa ya pili, ndoa ya kimwili. Kwa nimesema ndoa ni nafasi ya kiroho na ni nafasi ya kimwili. Kwenye kimwili nimekupa misingi minne. Sasa hii misingi minne siku nyingine nikipata muda nitaifafanua. Kuacha ni nini? Kuambatana ni nini? Kuwa mwili mmoja ni nini? Kuwa uchi wote wawili ni nini? Kwa kama umeoa hujaacha ni tatizo. Kama umeolewa haujaambatana na mmewe ni tatizo. Lakini sio somo la ndoa leo. Tunaombea jina. Lakini maana ya tatu ya ndoa, ndoa ni jina. Ndoa ni jina. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 20, angalia kwenye Bible pale. Adamu akamuita jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao walio hai. Ndoa ina jina la kiroho. Twende Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamme na mwanamke aliwaumba. Akawabariki akasema jina lao Adamu, siku ile alipowaumba. Wale ambao tuko pamoja kwenye darasa hili, nimesema ndoa ni nafasi ya kiroho. Na Bwana hapa hiyo ndoa anaipa jina lake, linaitwa Adamu. Adamu si jina la mme, si jina la mke, ni jina la ndoa ya kiroho. Alipowaumba akawapa jina Adamu. Ndoa ya pili ya kimwili, baada ya Adamu kulazwa usingizi, akachomolewa mwanamke kwenye ubavu. Adamu anasema Mwanzo 3:20, Adamu akamuita mkewe jina. Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Jina la kiroho ni Adamu, jina la ndoa ni Hawa. Kwa hiyo unaona katika ulimwengu wa roho, Bwana alipowaumba aliwapa jina moja. Mtu aliyeumbwa sura ya kwanza anaitwa Adamu. Kwa hiyo ndani ya Adamu kuna ndoa ya mme na mke ya kiroho. Ukienda sura ya pili, ndio sasa tunakuta ndoa ya kimwili ambayo Adamu sasa anatuambia huyu mke wangu, mke wangu huyu ataitwa Hawa. Kwa hiyo jina la Hawa ni jina alilolitoa Adamu. Kwa hiyo kabla Adamu hajampa mke wake jina, alianza kuyapa majina vitu. Kwa Roma, Mkristo unaposoma Biblia utulie. Kwa tunapotazama ndoa kiroho, lazima tuwe na mtazamo wa miunganiko hiyo mitatu. Ndoa ni muunganiko wa kiroho, ndoa ni muunganiko wa kimwili, ndoa ni muunganiko wa jina. Hayo mambo matatu ya kiroho. Ndoa ni muunganiko. Muunganiko wa kwanza ni wa kiroho, muunganiko wa pili ni wa kimwili, muunganiko wa tatu ni muunganiko wa majina. Kwa ni lazima hii miunganiko mitatu uione. Tumesoma andiko la utangulizi. Lengo la somo letu hili sasa, tunapoliombea jina la ndoa, lengo lake ni nini? Lengo la kwanza ni kurejesha sauti ya ndoa kiroho. Kurejesha sauti ya ndoa kiroho. Kuna sauti ya ndoa kiroho ambayo imepotea kwa sababu za kiroho. Kwa hiyo hiyo sauti uliyoipoteza kiroho, kati ya wewe na mwenzi wako, kati ya wewe na unakoelekea kwenye ndoa, umepoteza sauti. Kwenye ibada hii tutaomba, kwenye ibada hii tutajifunza namna ya kurejesha sauti ya kiroho. Twende Yeremia 33:11. Bwana anasema itasikika tena sauti. Lengo msisitizo, isikike tena sauti. Tunaanza na sauti ya kiroho ambayo Bwana aliiumba kati ya mtu mume na mtu mke, aliwaumbia sauti wasikilizane wao kwa wao, mwanamume na mwanamke wasikilizane kiroho. Si kila ndoa ina masikilizano. Kwa hiyo jambo la kwanza, au lengo la kwanza, tunarejesha sauti ya kiroho. Kitabu cha Mwanzo 11:7 anasema haya, na tushuke huko tuwachafurie usemi wao, ili wasikilizane maneno wao kwa wao. Kwa hiyo hawa walioumbwa, Bwana aliwaumbia kusikilizana. Kwa hiyo kama kusikilizana kukiondolewa kiroho, hakuna ndoa ya kiroho. Kusikilizana kiroho kwanza kumewekwa ndani ya mme, kumewekwa ndani ya mke, wasikilizane. Kwa kama kusikilizana kumeondoka, kuna tatizo la kiroho. Unaweza ukachumbiwa, ukapata mchumba, mkasikilizana, lakini baadaye mkavurugana, kwa sababu mtu anaondoa kusikilizana, kunaweza kuondoka. Wasisikilizane wao kwa wao maneno yao ya kiroho. Kwa unaweza ukawa ndani ya ndoa, lakini hakuna masikilizano ya kiroho. Kwa hiyo tunapofundishwa kuna namna ya kuomba Bwana arejeshe masikilizano ya mtu mke na mtu mume wanapokuwa kwenye ndoa ama wanapoelekea kwenye ndoa, wasikilizane. Kwa hiyo Baba anasema tuwachafulie usemi. Kwa hiyo usemi wa mtu A na mtu B ukichafuka, panahitajika maombi. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kurejesha masikilizano, kurejesha sauti ya ndoa ya kiroho. Itasikika tena sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi ndani ya ndoa. Sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi ndani ya ndoa. Yeremia 33:11, Biblia inataka hivyo. Lengo la pili la somo letu, haleluya, ni kurejesha masikilizano ya kimwili kati ya mtu mume na mtu mke. Tunawarejeshea sauti ya masikilizano, sauti ya kimwili, physically kabisa. Waweze kusikilizana, waweze kunia mamoja, waweze kupanga mamoja, waweze kuambatana katika maisha yao ya ndoa, wasikilizane. Huko kusikilizana wanakupata wapi? Ni lazima kuwepo sauti. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 17, Bwana akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako. Kwa hiyo mwanamke ana sauti na mwanamume ana sauti. Kwa hiyo sauti ya mwanamume inaweza kuzimwa na sauti ya mwanamke inaweza kuzimwa. Ni lazima hawa watu wawe na usikilizano wa kiroho, wawe na usikilizano wa kimwili. Bwana anamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako. Maana yake tokea awali hawa watu walikuwa wanasikilizana. Kwa hiyo mwanamke ana sauti na mwanamume ana sauti. Kama wamevurugwa hawa kimwili hawakai. Kwa hiyo leo tunaenda kuomba na kumwambia Bwana hakurejeshee sauti ya mke wako, hakurejeshee sauti ya mume wako. Msikilizane physically, mpange mamoja, mnie mamoja, mjenge pamoja, miliki pamoja kwa kusikilizana. Kwa hiyo hizi nyumba tunazoishi hizi hazina masikilizano. Mama anasema hili, baba anasema hili, disaster. Una bahati leo unaweza ukafundishwa kuomba. Sisi wengine hatukufundishwa, tumeingia kijeshi, tunakaa kijeshi. Sema amina. Kwa hiyo hayo ukiyapata kama kijana yatakusaidia usikurupuke. Unapoombea ndoa kuna vitu lazima uvipangilie. Sisi tulifundishwa kufumba macho tu, halafu unafumbua unamkuta Hawa, basi unachukua. Lakini leo ninakufundisha kwamba kuna mwanamke wa kiroho, kuna mwanamume wa kiroho anaumbwa, lakini kuna vitu Mungu anaweka. Kwa hiyo hata kama ndoa yake imevurugwa, hata kama ndoa yako imevurugika, tafuta mahali ilipovurugwa. Sio naanza kubeba majina ya watu bila sababu. Tafuta mahali ilipovurugikia. Ufahamu wa neno la Mungu, ufahamu wa kuomba ndio unaoleta kesho yenye maana. Kwa hiyo anasema kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako, ya mme wako, maana yake hao waliumbiwa kusikilizana. Kusikilizana kukiondoka ni tatizo. Lakini lengo la tatu la somo letu ni kurejesha sauti ya Mungu kwenye jina. Sauti ya Mungu kwenye jina lenu la ndoa. Nyinyi ni mme na mke, jina lenu la ndoa lina sauti ya kimungu ndani. Twende Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Kwa hiyo Adam na Hawa, mme na mke hawa, tayari walishafunga ndoa. Mwanzo sura ya 2. Wakasikia sauti ya Mungu, ni wawili hawa, wote wakakimbia kwenda kujificha. Jina lao lilipoteza sauti ya Mungu, ushirikiano wa kimungu kwenye jina la ndoa. Kwa hiyo hii sauti walipoisikia wakaikimbia. Kwa hiyo kuna watu ambao tumepoteza sauti ya Mungu kwenye ndoa. Umepoteza sauti ya Mungu kwenye uchumba. Umepoteza sauti ya Mungu kwenye jina lako na la mwenzi wako. Hakuna sauti ya Mungu.
Matokeo yake ndoa zinakaa kwenye vichaka. Walipoikimbia sauti ya Mungu wakatokomea vichakani. Kwa hiyo ziko ndoa nyingi zilianza vizuri, sasa hivi ziko msituni, nyumba ndogo kibao. Bwana aliwaumba wakae kwenye bustani, Bwana akawafata kwenye bustani ya Edeni, wakakimbia kwenda kwenye vichaka. Ukisoma Mwanzo 3:9, Bwana akamuita Adamu, uko wapi? Kiroho sikuoni, kwenye nafasi sikuoni, kwenye jina la ndoa sikuoni. Bwana akamuita Adamu, uko wapi? Maana yake kiroho wametoweka, wameondoka kwenye nafasi yao ya ndoa. Swali, baba mama, ndoa yako iko wapi? Kwa hiyo ziko ndoa nyingi ziko porini, porini. Mwanamume yuko porini, mwanamke yuko porini. Kinachofuata ni lawama, mke wangu, mume wangu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 12. Adamu akasema, haleluya, huyo mwanamke uliyenipa hawe pamoja nami ndiye amenikosesha. Baba na mama wanalaumiana, mchumba na mchumba wanalaumiana, lakini walichokipoteza ni cha kiroho. Adamu anamwambia Mungu, huyu mwanamke wako porini, kila mtu analaumu, mke wangu, mume wangu. Kwa hiyo ndoa ikipoteza sauti ya kiroho, ikapoteza sauti ya kimwili, ikapoteza sauti ya kwenye jina, inaingia porini nzima nzima. Bwana anasema leo atakurejeshea sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi itasikika tena. Kwa hiyo unaweza ukaona mambo haya, tumechukua ndoa kama mchezo mchezo, ndio maana zinavunjika. Na kama hazijavunjika wazi, zimevunjika usiku. Maana kuna vitu vingine havisemwi, lakini vipo. Chanzo ni nini? Hatukufundishwa. Tumebeba ndoa zetu tukazitia kwenye mapori, tukavaa utukufu wa majani badala ya utukufu wa Mungu. Lengo la nne, kurejesha utukufu. Bwana arejeshe utukufu wake kwenye ndoa yako kiroho, kwenye ndoa yako kimwili, na kwenye jina lako la ndoa urejeshewe utukufu. Twende Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wako uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Kwa hiyo unaona Adam na mkewe wanapoteza. Kwa kuna kupoteza utukufu wa Mungu kiroho, kuna kupoteza utukufu wa Mungu kimwili, na kuna kupoteza utukufu wa Mungu kwenye jina. Kwa hiyo kwenye ndoa ya kiroho Mungu anahusika kiutukufu, kwenye ndoa ya kimwili Mungu anahusika kiutukufu, na kwenye jina la ndoa Mungu anahusika kiutukufu. Ukipoteza kimoja kinaondoka. Watu ambao walivaa utukufu sasa wanavaa majani. Kwa hiyo si swala kukimbilia kuelewa, elewa haya majani yanatoka wapi. Watu ambao walikuwa wana mahusiano mazuri na Mungu sasa wanajificha, utukufu umeondoka, inazaliwa ikabodi. Kagua ndoa yako leo, utapata majibu haya kwamba adui alishaingia ili kumgundua. Shetani aliwatembelea wanandoa kwenye ndoa yao bustanini, akamkuta Hawa ana mangamanga, Adamu ana mangamanga, akapita kwa mwanamke. Watu waliambiwa waambatane, hawakuambatana hawa. Wewe umeolewa leo unasifiwa wewe mzuri na mwanaume wa nje, unasema asante. Hakuna asante pale. Wewe ni kijana wa kike, ni kijana wa kiume. Biblia inasema usiamshe mapenzi kabla ya wakati. Lakini leo kiambiwa dada we mrembo, unanyanyua kiuno kama nyigu, natembea kimbinubinuo, kisa umesifiwa na ibilisi njiani. Angalia, shetani anamfuata Hawa. Unafikiri alimfuata kibaba? Alianza kumlembesha. Kuna wewe kaka na wewe dada, usirembeshwe. Ndiyo yako na iwe ndiyo, hapana yako na iwe hapana. Acha kubadilika badilika. Anaanza na eti. Unaweza ukanipa namba yako eti. Kwa tuna vijana wamechafuka, tuna mabinti wamechafuka kwa sababu ya kutokuelewa haya. Ukimwambia apige magoti amuombe Mungu, hana muda. Ana muda wa kuchagua kwenye Facebook. Adam na Hawa wakapoteza. Wakapoteza sauti ya bwana harusi, wakapoteza sauti ya bibi harusi. Leo Mungu akurejeshee hiyo sauti. Yako mambo 7 ya kufanya. Wewe uliyepoteza Sauti ya kiroho, sauti ya kimwili, sauti kwenye jina, sauti ulipoteza. Ufanyeje? Jambo la kwanza, muombe Mungu akurejeshee sauti ya ndoa yako kinafasi. Iwe ni nafasi ya kiroho, pokea sauti ya Mungu. Iwe ni nafasi ya kimwili, uwe na sauti. Iwe ni nafasi ya jina, uwe na sauti. Omba hilo. Turudi Yeremia 33:11. Itasikika tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Baba, mama, omba sauti ya bwana harusi irejee kwako. Omba sauti ya bibi harusi irejee ndani ya ndoa yako. Kama Bwana anasema itasikika, maana yake haisikiki. Mwambie Bwana, nisikizishe tena mimi, kwa mke wangu, kwa mme wangu, kwa mchumba wangu, nisikizishe. Ukienda kwa wanawake, ukienda kwa wanaume, wanalia, hawasikilizani. Wanaishi nyumba moja, hawasikilizani. Unakuta huyu anajinyonga, huyu anatulia kabisa. Leo muombe Mungu akurejeshee sauti. Jambo la pili, muombe Bwana akurejeshee kibali. Uwe na sauti yenye kibali. Mwanamume urejeshewe sauti yenye kibali, mwanamke urejeshewe sauti yenye kibali. Maana yake sauti yako ikubalike kwa mwenzi wako. Esta sura ya 5 mstari wa 2. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu ili aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akaribia, akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Wataka nini mme wangu? Wataka nini mke wangu? Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Esta akasema, yule ambaye alikuwa asikilizwi akasema sasa, mfalme akiona vema aje leo nyumbani. Lakini hapa uwe na sauti. Unachosema mwanandoa kikubalike. Haujisemeshi, una ajenda ilipuuzwa. Leo kiomba urejeshewe sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, na kuambia utasikilizwa. Una ajenda unazibeba kavukavu. Wenzako walifunga siku 3, wakapeleka ajenda mbele za Mungu na Mungu akawasikiliza. Esta sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 4. Jambo la tatu, katilia mbali roho za uchawi zilizozima sauti ya bwana harusi na bibi harusi kwenye majina ya ndoa. Uchawi unaweza kutupwa kwenye majina, nami nitakatilia mbali uchawi. Kwa hiyo lazima uondoe na uombe. Unamwambia Bwana, waliweka uchawi kwenye jina langu, waliweka uchawi kwenye jina la mume wangu, waliweka uchawi kwenye jina la mke wangu. Leo na ukatilia mbali kwa damu ya Yesu Kristo. Ukikatilia mbali wataondoka. Mathayo 15:13. Kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni kwenye majina yenu leo lazima ling'olewe. Jambo la 4, fanya mapinduzi ya kiroho dhidi ya mapinduzi yaliyofanywa juu ya ndoa yako kinafasi. Kuna watu wamekupindua, umepinduliwa kiroho, umepinduliwa kimwili, umepinduliwa kijina. Leo na wewe fanya mapinduzi. Kitabu cha Ezekieli 21 mstari 27, twende. Pindua, pindua. Lakini leo tuna watu wanalialia, mchungaji, nimepinduliwa. Acha wakupindue. Maandiko yapo, hamyatumii. Unaingia kwenye ibada kama unajichovya tu. Pindua, pindua, maneno mara tatu. Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa. Kwa hiyo kama ndoa yake imeingiliwa, acha kujipa pressure, pindua. Lakini leo unapinduliwa, unaondolewa kwenye nafasi kwa nguvu, unasema namwachia Bwana. Bwana wa wapi? No surrender, no retreat.
Waliopindua na we pindua. Hatoki mtu, ang'oki mtu. Wanakuja kupindua na we wapindue. Wamekwenda kwa mganga, nenda kwa Bwana. Hao wanataja magari, hao wanataja farasi, wewe litaje jina la Bwana. Pindua, pindua, mama pindua, dada pindua, kaka pindua. Hii inaitwa by power, by force. Leo tunapindua pindua kwa damu ya Yesu Kristo. Piga makofi ya heshima, pindua. Jambo la tano litakalokusaidia kuirejesha sauti ya bwana harusi na sauti ya bwana harusi. Jambo la tano, batilisha maneno. Batilisha maneno ya kiganga na kichawi yaliyotamkwa kwenye jina lako la ndoa, yenye lengo la kuzima sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi ndani ya ndoa. Kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 23. Twende Hesabu 23:23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Yakobo ni jina. Wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na habari za Israeli zitasemwa. Ni mambo gani aliyatenda Mungu? Umepoteza sauti kwenye jina. Inawezekana ni jina lako ulilofungia ndoa. Inawezekana ni jina lako kama mme, kama mke. Bwana anasema waliokufunga walitumia maneno, na wewe batilisha maneno. Mithali 6 mstari wa 2. Twende kitabu cha Mithali 6 mstari wa 2. Biblia inasema basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Wamekuzima kwa maneno, wewe unasemaje? Lazima utumie maneno ya kinywa chako kurejesha sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Kulalamika akusaidii, kwamba sisikilizwi, kwamba saminiwi. Omba yale maneno yaliyokunyang'anya yafute, batilisha maneno yao kwa maneno ya kinywa chako ili upewe haki yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 23 ule mstari wa 3 hadi wa 5. Tuanzie mstari wa 3 mpaka wa 5. Mwamori wala Moabu wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 cha mtu asiingie katika mkutano wa Bwana milele. Kwa sababu hapo mlipotoka Misri hawakuwalaki na chakula na maji njiani, kwa kuwa walimwajiri juu yako Balaamu mganga wa kienyeji, mwana wa Beori kutoka Pethori, huyo Mesopotamia, aje akuapize, aje akulaani kwa maneno. Lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiliza huyo Balaamu mganga wa kienyeji. Bwana Mungu wako aliyageuza yale maapizo, yale maneno. Na leo mwanandoa, geuza hayo maapizo yaliyotamkwa juu yako, yaliyotamkwa juu ya ndoa yako, yaliyotamkwa juu ya jina lako, yaliyotamkwa kiroho, yaliyotamkwa kimwili, yaliyotamkwa mchana, ili uwe na sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Aliye na imani aseme amina kwa Yesu. Kwa hiyo kama Mungu anageuza maneno, wewe ni nani usigeuze maneno? Unakaa unalalamika, mama mkwe alisema, wewe unasemaje? Wifi alisema, wewe unasemaje? Jirani amesema, wewe unasemaje? Acha kulalamikia mawifi kama unao. Acha kulalamikia majirani kama unao. Acha malalamiko, geuza. Wameizima sauti yako wewe mwenyewe. Bwana akayageuza maneno ya Balaamu. Jambo la sita, futa maandishi yaliyoandikwa kinyume kwenye jina lako la ndoa, yenye lengo la kuzofisha kiroho na kiuchumi. Yafute. Kitabu cha Matendo ya Mitume 19:19. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote. Kwa hiyo hoja yangu nataka nikueleze kuna vitabu vya uganga, na ndani ya vitabu kuna maandishi. Yeremia 15 mstari wa 2. Kuna watu walioandikiwa kufa, kuna watu walioandikiwa kuachika, kuna watu walioandikiwa kuachika, wataachika. Kuna watu walioandikiwa mahangaiko kwenye ndoa. Chochote unachokiona kwenye ndoa yako kimeandikwa. Baba, mama, unayo nafasi ya kuliandikia jina lako la ndoa unavyotaka. Unayo nafasi.
Kama wao wanaandika, na wewe andika. Tunachokosa, tunakosa msamiati wa kuandika. Ibada ya Jumapili ijayo, kila mtu atakwenda kuandika. Kuandika urejeshewe nini? Urejeshewe sauti ya namna gani? Kwenye nini na katika lipi? Leo ninakuandaa ili Jumapili ijayo kila mtu aje na maandishi yanakwenda kusomwa mbele za Bwana. Unataka nini kwenye ndoa yako? Andika. Wape nafasi ya kuandika, waandike. Lile utakaloliandika linakwenda kuandikwa mbinguni, litasomeka kwenye madhabahu ya Bwana, kiroho, kimwili, na kwenye jina lako litasomeka. Lazima uandike. Wakati maadui zako wanaandika, ukikataa kuandika wafa. Kitabu cha Esta sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 13, Hamani bin Hamedata aliandika kwamba Wayahudi wote wafe kindoa, wafe kimwili, wafe kiuchumi. Akaandika. Wakaandika, wakabandika maandishi kwenye mitaa, wakaandika maandishi, wakabandika maandishi kwenye vijiji, wakaandika maandishi wakayaweka kila kona ya mji, wakaandika achike hawa. Kuna maandishi yameandikwa kijijini kwenu. Wameandika nini kwenye kijiji? Wameandika nini kwenye mji unakoishi? Wameandika nini kuhusu ndoa yako na kesho yako? Ile iliyoandikwa kinyume na wewe, usipoifuta inakukula. Hamani akaandika, akatoa na sadaka, akawalipa waandishi, akawalipa waandishi, akawalipa waliobandika. Kwa hiyo mtu anapokwenda kwa mganga, anakwenda na jina lako, anakwenda na manuizo yake, anakwenda na sadaka kutimiliza viapo. Utasoma Hesabu 22, utasoma Hesabu 23, utasoma Hesabu 24, utaona Hamani anamwambia mfalme, nitawalipa. Jumapili ijayo hapa kitabu cha Esta sura ya 8 tutapata jambo la 7 linasema andika upya. Mama, baba, andika upya. Hii ndio tunaingia nayo Jumapili ijayo. Andika upya jina lako la ndoa liwe na sauti ya bwana harusi na sauti ya bwana na bibi harusi. Kuna watu mna jazba, hamuelewi. Kama umefungwa kwa maandishi lazima uandike. Kitabu cha Esta kwanza sura ya 4 utaona pale mstari wa kwanza hadi ule wa 16, waliomba kufuta na wakaomba kwa maneno kuandika. Lakini ilipofika sura ya 8, naomba tusome hapo kwa ajili ya uelewa. Twende Esta sura ya 8, uandike mstari wa kwanza hadi wa 8. Tunasoma ule mstari wa 5, akasema nani Esta? Mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno likionekana jema mbele ya mfalme, nami nikimpendeza machoni pake, iandikwe kuzitangua barua za Hamani bin Hamedata Muagagi alizotunga na kuziandika ili kuangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Kwa maana nawezaje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu, au niwezeje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Mfalme Ahasuero akamwambia Malkia Esta na Mordekai na Wayahudi kusema, tazama, tazama, nimekwisha mpa Esta nyumba yake amani, naye mwenyewe amekwisha kutundikwa juu ya mti, kwa sababu aliwatia mikono Wayahudi. Basi waandikieni Wayahudi wote vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri kwa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri wa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitengua. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa pale pale siku ya 23 ya mwezi wa 3, ndio mwezi wa Sinawi, kama vile Mordekai alivyoamuru. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa waliandikiwa barua kwamba waangamizwe Wayahudi wote, na wao wakaisoma imewaandika. Wakaitana kwenye maombi, wakaomba, wakafunga siku 3 za kuomba. Baada ya maombi, angalia Esta sura ya 5 na ya 6 na ya 7, Mungu akarejesha.
Wakati wanarejeshewa maandiko, baada yameandika yanasomeka kwenye kuta. Wakafunga wakaomba, sauti ya bwana harusi, sauti ya bibi harusi ikarejea. Esther akapata kibali, Mordekai akapata kibali. Maandishi yanasema wafe. Unaweza ukawa umeokoka, usipofuta maandishi yanakuua. Kwa hiyo zile jaziba zile za kiroho kwamba ukishaokoka hakuna maandishi. Pilato aliandika kwenye msalaba, Wayahudi wakapiga kelele, wakamwambia usiandike. Akasema niliyoandika imeandikwa. Baba, mama, kama uliandikiwa mabaya, kama uliandikiwa kufa, kama uliandikiwa kupoteza, kama uliandikiwa kuachika, usipofuta unaachika. Sura ya 7, Hamani akanyongwa. Babu aliyeandika kashakufa, maandishi yapo. Bibi aliyeandika maandishi kafa, maandishi yapo, yanasomeka. Nenda uendako hautafanikiwa, yameandikwa. Kwa sababu maandishi yapo kiroho kabla ya kuwepo kimwili. Kwa kinachokufa ni mwili, lakini maandishi ya kiroho na mtu wa kiroho yuko vardi mpaka utakapojitenganisha naye. Tafakari ndoto zako utaelewa. Wengi tumekwama kwenye eneo la maandishi. Walipoandika hatukuandika, tukakemea, tukavunja, tukaharibu, tukafuta kwa damu Yesu. Esther akaenda kwa mfalme akasema, mfalme, kila nikipita kwenye mitaa, kila nikipita kwenye vijiji, kila nikipita mjini nakuta maandishi yanasema niachike. Bwana, naomba unipe ruhusa kwa jina lako mfalme, tuandike barua nyingine kuzitengua, kuzibatilisha, kuzifuta. Zaburi ya 33:10-11. Bwana huyabatilisha mashauri ya watu wabaya, ya wachawi, ya waganga, yaliyoandikwa yanatenguliwa kwa maandishi. Kwa Jumapili ijayo tutakwenda kufuta kama Esther na Mordekai walivyofuta. Mfalme Ahasuero akawaambia kina Esther, mbona mnahangaika? Hamani kashakufa. Akamwambia mzee, Hamani kafa, maandishi yake yapo. Bibi kafa, maandishi yake yapo. Babu kafa, maandishi yake yapo. Iliyoandikwa imeandikwa. Kwa mfalme akaelewa kwamba maneno yoyote yaliyoandikwa kwa mamlaka ya mfalme hayawezi kutenguliwa orera orera mpaka yaandikwe tena na mfalme. Na jioni ya leo tunaye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Tutakachokiandika tutasaini kwa jina la Yesu, tutasaini kwa damu ya Yesu, tutafuta kwa jina la Yesu, tutaandika kwa jina la Yesu, tutaondoa maapizo. Sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi iliyoandikwa kuondoka inakwenda kurejea. Aliye na imani aseme amina. Nitaandika sauti irejee na itarejea. Kama unaelewa sema amina. Andika. Wakaandika tena wakasambaza. Na Jumapili tutaandika, halafu tutayasambaza maandishi. Kama uliandikiwa kijijini, wataisoma namba. Andika vizuri waraka unaosomeka. Tutaenda mbele za Bwana, tutaweka sadaka, tunamwambia Bwana, waliandika wakatoa kafara, nami naandika, natoa sadaka. Furaha ya Bwana itarejea kwako. Sema amina kama unaelewa. Nimeweka msingi tayari. Kasome Esther sura ya 8 yote, utaona nilichokisema. Wayahudi wote wakarejeshewa furaha, na Mungu atairejesha furaha ya ndoa yako. Unakwenda kuvuliwa gunia, utakwenda kuvishwa furaha. Chukua bahasha, andika. Chukua karatasi, andika, ambatanisha na sadaka yako, kwa sababu zenye sababu ulizoziandika. Ukisubiri watu wakuandike, watakuandika wanavyotaka wao. Basi waandikieni Wayahudi vyovyote mpendavyo. Kwa kuandika unacho wewe. Unapenda nini kwa watoto wako? Unapenda nini kwenye ndoa yako? Unapenda nini kwa mme wako? Unapenda nini kwa mke wako? Andika vyovyote mpendavyo. Hiyo ni Esther 8:8. Waandikieni vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme. Na wewe unaandika upendavyo kwa jina la Yesu. Wakaandika, barua zikaenda. Jioni ya leo ninapohitimisha, Bwana akurejeshe sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi kwenye jina lako, sawa sawa na Yeremia 33:11. Kiroho umepoteza nini?
Kimwili umepoteza nini? Inua mikono yako juu. Yuko mtu alinyang'anywa sauti ya bibi harusi. Walikunyang'anya hiyo sauti toka tumboni kwa mama yako na kuita sauti ya bibi harusi. Piga kelele na kuita sauti ya bibi harusi. I cast you. Yule waliyemzima sauti ya bibi harusi leo, wewe ambaye walisema utameremeta, leo nakwenda kumeremeta, leo nameremeta, ndoa yake nameremeta, uzao wako nameremeta, na aliondoa giza kwako. Utaimbiwa nyimbo za harusi, utaimbiwa nyimbo za shangwe, zitasikika kwenye mlango wa ukoo, kwenye mlango wa familia. Walikufunga kwenye ardhi ya kijiji, waliandika kijijini kwenu, waliandika mtaani kwenu, waliandika kwenye kijiji, waliandika kwenye mtaa, waliandika kwenye mbuyu, waliandika kwenye mbuyu, waliandika pale sokoni, waliandika pale mjini. Hakuna kuolewa. Piga kelele kwa jina la Yesu. Ninaapisha kijiji ulikozaliwa, ulikozaliwa. Wamekamata ndoa yako, wamekamata ndoa yako, wamekamata ndoa yako, wamekamata ndoa yako pale kijijini, pale kijijini. Napiga mizimu, napiga mizimu. Kwa imani omba, pindua. Ibada ya Jumapili ijayo kila mtu atakwenda kuandika. Kuandika urejeshewe nini? Urejeshewe sauti ya namna gani? Naambiwa na Roho Mtakatifu hapa. Wape nafasi ya kuandika, waandike. Lile utakaloliandika linakwenda kuandikwa mbinguni, litasomeka kwenye madhabahu ya Bwana, kiroho, kimwili, na kwenye jina lako litasomeka. Lazima uandike. Wakati maadui zako wanaandika, kitabu cha Esta sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 13, Hamani bin Hamedata aliandika kwamba Wayahudi wote wafe kindoa, wafe kimwili, wafe kiuchumi. Akaandika, wakaandika, wakabandika maandishi kwenye mitaa, wakaandika maandishi wakayaweka kila kona ya mji, wakaandika achike hawa. Kuna maandishi yameandikwa kijijini kwenu. Wameandika nini kwenye kijiji? Wameandika nini kwenye mji unakoishi? Wameandika nini kuhusu ndoa yako na kesho yako? Ile iliyoandikwa kinyume na wewe, usipoifuta inakukula. Hamani akaandika, akatoa na sadaka, akawalipa waandishi. Kwa hiyo mtu anapokwenda kwa mganga, anakwenda na jina lako, anakwenda na manuizo yake, anakwenda na sadaka kutimiliza viapo. Utasoma Hesabu 22, utasoma Hesabu 23, utasoma Hesabu 24, utaona. Jumapili ijayo hapa kitabu cha Esta sura ya 8. Mama, baba, andika upya. Hii ndio tunaingia nayo Jumapili ijayo. Andika upya jina lako la ndoa liwe na sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Andika upya. Kama umefungwa kwa maandishi, lazima uandike. Kitabu cha Esta kwanza sura ya 4 utaona hapa. Mstari wa kwanza hadi ule wa 16, waliomba kufuta. Mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno likionekana jema mbele ya mfalme, nami nikimpendeza machoni pake, iandikwe kuzitangua barua za Hamani bin Hamedata Muagagi alizotunga na kuziandika ili kuangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Mstari wa 6 kwanza. Kwa maana nawezaje kuyaona mabaya yatakayowajia watu wangu, au niwezeje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Mfalme Ahasuero akamwambia Malkia Esta na Mordekai na Wayahudi kusema, tazama, tazama, nimekwisha mpa Esta nyumba yake amani, naye mwenyewe amekwisha kutundikwa juu ya mti, kwa sababu aliwatia mikono Wayahudi. Basi waandikieni Wayahudi wote vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri kwa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri wa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitengua. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa pale pale siku ya 23 ya mwezi wa 3, ndio mwezi wa Sinawi, kama vile Mordekai alivyoamuru. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa waliandikiwa barua kwamba waangamizwe Wayahudi wote, na wao wakaisoma, imewaandika.
Wakaitana kwenye maombi, wakaomba, wakafunga siku 3 za kuomba. Baada ya maombi, Esta sura ya 5 na ya 6 na ya 7, Mungu akarejesha. Wakati wanarejeshewa maandiko, baada yameandika yanasomeka kwenye kuta. Wakafunga wakaomba, sauti ya bwana harusi, sauti ya bibi harusi ikarejea. Esta akapata kibali, Mordekai akapata kibali. Maandishi yanasema wafe. Unaweza ukawa umeokoka, usipofuta maandishi yanakuua. Pilato aliandika kwenye msalaba, Wayahudi wakapiga kelele, wakamwambia usiandike. Akasema niliyoandika imeandikwa. Baba, mama, kama uliandikiwa mabaya, kama uliandikiwa kufa, kama uliandikiwa kupoteza, kama uliandikiwa kuachika, usipofuta unaachika. Sura ya 7, Hamani akanyongwa. Babu aliyeandika kashakufa, maandishi yapo. Bibi aliyeandika maandishi kafa, maandishi yapo, yanasomeka. Kwa sababu maandishi yapo kiroho kabla ya kuwepo kimwili. Kwa kinachokufa ni mwili, lakini maandishi ya kiroho na mtu wa kiroho yuko vardi mpaka utakapojitenganisha naye. Wengi tumekwama kwenye eneo la maandishi. Walipoandika hatukuandika, tukakemea, tukavunja, tukaharibu, tukafuta kwa damu Yesu. Esta akaenda kwa mfalme akasema, mfalme, kila nikipita kwenye mitaa, kila nikipita kwenye vijiji, kila nikipita mjini nakuta maandishi yanasema niachike. Bwana, naomba unipe ruhusa kwa jina lako mfalme, tuandike barua nyingine kuzitengua, kuzibatilisha, kuzifuta. Zaburi ya 33:10-11. Bwana huyabatilisha mashauri ya watu wabaya, ya wachawi, ya waganga, yaliyoandikwa yanatenguliwa kwa maandishi. Kwa Jumapili ijayo tutakwenda kufuta kama Esta na Mordekai walivyofuta. Mfalme Ahasuero akawaambia kina Esta, mbona mnahangaika? Hamani kashakufa. Akamwambia mzee, Hamani kafa, maandishi yake yapo. Bibi kafa, maandishi yake yapo. Kwa mfalme akaelewa kwamba maneno yoyote yaliyoandikwa kwa mamlaka ya mfalme hayawezi kutenguliwa orera orera mpaka yaandikwe tena na mfalme. Na jioni ya leo tunaye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Tutakachokiandika tutasaini kwa jina la Yesu, tutasaini kwa damu ya Yesu, tutafuta kwa jina la Yesu, tutaandika kwa jina la Yesu, tutaondoa maapizo. Sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi iliyoandikwa kuondoka inakwenda kurejea. Aliye na imani aseme amina. Nitaandika sauti irejee na itarejea. Kama unaelewa sema amina. Andika. Bwana akurejeshe sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi kwenye jina lako, sawa sawa na Yeremia 33:11. Jumapili ijayo ni ibada ya maandishi yaliyoandikwa. Jumapili ijayo tuwe na ibada saa 12, saa 5 tumeondoka.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.